Yaani mwenyewe surprise. Hiyo movie utaipenda. Mimi nakwambia. Hebu tusubiri hapa kidogo.
Wewe unasema wapo humo, afu sasa hivi unaniambia
Subiri dakika 2 wanakuja.
tunasubiria.
Shika huko.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Shela, mambo
Poa, mzima.
safi? Mi mzima tu.
Niambie.
Mguu huu unaoona kwa nakuja kwenu.
Kwetu kuna nini?
Ndiyo. Shela, nina habari mpya.
Habari gani?
Director wetu amekukubalia.
We. Yaani usiniambie, unajua mnifurahisha wewe? Sema haki ya Mungu.
Wallahi vile.
Au unanitania?
Shela, toka lini mimi nikawa tani na wewe?
Yaani ujue ulivyoniambia hivyo nimefurahi, ujue ndo ndoto zangu hizo wewe. Yaani kama unanitania. Sasa wapo sehemu gani?
Usijali, nitakuelekeza au tukienda wote. Wapo msituni, kuna movie yetu mpya tumeiandaa inaitwa Ghost Revenge. Kwa hiyo sasa hivi wapo wanafanya mazoezi ya sauti bila kupoteza muda. Tunaweza tukaenda kweli.
Kweli? Basi twende.
Safi sana, twende.
Mpenzi, vipi? Mbona unaonekana kama uko mbali kimawazo?
Sasa nitakuwaje sawa mume wangu? Sioni chochote kama unafanya kitu. Kwanza vipi? Ile ishu imeishiaje? Maana naona siku ndo zinazidi kwenda. Upo kimya, huniambii chochote. Mimi nikueleweje? Na nitakuwaje sawa?
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, hapa afua ni mbili tu, kufa au kupona. Ni heri uchafuke ukiwa umeshiba kuliko ulale njaa ukiwa msafi. Mimi nipe muda wa siku mbili tu, ili jambo lote mimi nitalimaliza.
Kweli? Au ndo unaongea tu? Maana mimi nishakuzoea.
Mimi nafikiri umenisahau, lakini subiria vitendo vyangu ndio vitakudhihirishia.
Basi sawa.
Nipe muda wa siku mbili tu, ili jambo lote mimi nitalikamilisha na lipo ndani ya uwezo wangu.
Kweli mume wangu? Maana wewe ushazoea tu kuongea hivyo hivyo, alafu matendo zio. Nimechoka.
Mimi nafikiri umenisahau, limeisha hilo.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Mwanangu niambie.
Mama mdogo bwana, leo nimekuja kushtakia kwa sababu mimi pale nyumbani sielewi, yaani sielewi hata nifanye nini, maana yaani mjomba atunyanyasa kweli kweli, yaani dada anapigwa, chakula hatuli, yaani leo siku ya tatu ndio inaniuma,
Siku ya tatu.
siku ya tatu leo Sijala zaidi ya kunywa maji tu, na labda niende hivi kwa marafiki zangu nigoe tu chakula basi. Yaani nimekuwa kama ombaomba sasa hivi. Dada anapigwa, kamleta sijui mwanamke gani pale nyumbani. Yaani maisha pale nyumbani yamekuwa magumu kiukweli. Na pia nimefaulu pia mpaka leo, yaani leo wiki ya kwanza wanafunzi wanaenda shule, ila mimi bado si hata dalili ya kwenda shule sina. Inakuwaje sasa? Kama hivyo ilikuwa na umuhimu gani wa mimi kufaulu? Kwa na umuhimu gani wa mimi kusomeshwa?
Yaani unataka kuniambia Tarishi huyu huyu mdogo wangu huyu huyu ameshindwa kukupeleka shule, anampiga dada yako pasipo sababu yoyote. Kwa hiyo yeye ana kazi ya kudili tu na huyu malaya wake, ndio kaona kashafika. Anatumia pesa za mama yako, anashindwa kuwapeleka shule, anajitawala kwenye nyumba isiyomhusu, anashindwa kutimiza matakwa aliyoyaahidi yeye kwamba atawatunza, atawasomesha, atawafanyia kila kitu. Mpaka sasa hivi mmefikia mahala ya kwenda kukula kwa majirani, kuombaomba, mmekuwa kama ombaomba, hali ya kuwa mama yenu kawaachia vizuri tu, urithi mzuri, kaacha pesa benki, kaacha nyumba, msome, mfanye kila mnachokitaka. Amepatwa na nini huyu Tarishi?
Maana sasa hivi mjomba kabadilika, yaani kabadilika tangia alipokuja yule mwanamke.
Mwanamke. Sasa hili swala niachie mimi.
Sawa mdogo. Ila mdogo hajapika kitu.
Kaangalia kwenye friji kuna vyakula.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Yaani mwenyewe surprise. Hiyo movie utaipenda. Mimi nakwambia. Hebu tusubiri hapa kidogo.
Mbona sema wapo humo? Sasa hivi naniambia
Subiri dakika 2 wanakuja.
Tunasubiria.
Funga kamba. Funga kamba. Shika huko.
Tulia. Acha tulia, tulia, tulia. Wewe sikilizeni, tunampiga mwenyewe tukachukua ile pesa yetu, sawa?
Kabisa.
Acha kuleta ongezi. Halo Mr. Tarish. Kazi yako tumeimaliza. Tunakuja kuchukua pesa yetu. Oya Johnson, toka mbali. Twende tukachukua pesa yetu. Kiumbe wako yuko hapa, sawa? Kazi yako tumeimaliza. Tunakuja huko. Sawa. Tulia wewe.
Njoo nisaidie Johnson. Msaada. Jamani msaada.
Pamba mapambo yupo tayari kwa kunizika, na mie kwake ni kama chambo, ni mda wowote akitaka kunimeza. Penzi
Mhm.
Kuna nini kulipotoka? Mbona furaha vipi? Au mnaokota madolari nini? Tugawane.
Hamna mpenzi. Ile mipango yetu ama ndoto zetu tulikuwa tunazikusudia tayari zimeshakamilika.
Kweli baby, jamani, usiniambie nina kimuhemuhe.
Na kuanzia sasa, kwa habari nzuri tu, unatakiwa ukachukua vilago vyako vyote tuje kuishi pamoja katika nyumba hii.
Oh, asante Mungu jamani, siamini kama kweli. Ndio maana nakupenda. Nakuja sasa hivi.
Usichelewe. Ehe, vipi? Mbona unanijia saa hizi hapa?
Hamna, nilikuwa hapo chini. Mjomba, mimi bwana leo nataka nikuulize maswali yangu.
Maswali? Maswali gani?
Kwani nyumba ya nani mjomba?
Wewe, swali gani unaniuliza wewe? Umeshakuwa eh?
Hamna, ni sio kwamba hivyo, yani manake dada kafaulu, hutaki kumlipia ada. Sasa hivi ndo unamaanisha nini? Nimefaulu, hutaki kununulia uniform. Ndio nini sasa hivi? Yaani hapo unamaanisha nini? Siku zinaenda.
Hivi wewe, nani aliyekutuma ongea kauli kama hizo? Wewe unanifundisha mimi maisha? Thamani ya kitu huja kulingana na ulivyokipata. Mimi ndo najua uchungu wake. Alafu wewe hivi na leo iwe mwanzo na mwisho kuniambia mimi kauli kama hizo. Niondokee hapa. Ishi na mnafiki kulingana na unafiki wake. Alafu mimi naongea unanikata jicho, unanikata jicho mimi wewe.
Mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Shikamoo mjomba.
Mara vipi?
Poa mjomba, yaani leo mapema tu umekuja kukaa huku.
Ni kweli nimechoka kukaa ndani, nimeamua kuja kukaa huku.
Ah, maana nimekutafuta.
Nipo huku ninapunga upepo.
Ila mjomba, mimi nimemiss sana Dashela.
Dada yako nimempeleka kwa mama yako mdogo. Na muda mrefu tu nimempeleka kule. Vipi, kuna tatizo?
Hamna. Mimi nipo.
Sawa, mimi niko hapa nipunga upepo.
Haya.
Nimetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Odi. Mamdogo. Haya.
Wewe. Karibu.
Asante.
Karibu ndani, mbona kaa nje?
Hamna. Nimekuja tu mara moja, nimekuja na kuondoka. Nimekuja kumuulizia dada.
Dada. Haya, huyo dadako kaja saa ngapi huko? Maana toka siku ile mlipokuja yeye na wewe sijamuona tena dada.
Sasa mimi mjomba kaniambia upo huku siku ya tatu leo.
Yaani mtoto hayupo nyumbani siku ya tatu. Hamna taarifa yoyote, sijapigiwa simu. Sasa hivi ndo mnakuja kumuuliza siku ya tatu. Hivyo hiyo taarifa kanisahau eh?
Yaani kanisahau kabisa, kaona kama ananiweza mimi, au sio? Kaa hapo, subiri nibadilishe nguo, maana naona anamshaanza kunipanda kichwani. Yaani nitakapoenda kumfanya huko.
Mapambo yupo tayari kwa kunizika, na mie kwake ni kama chambo, ni mda wowote akitaka kunimeza.
Yaani mpenzi wangu, umejua kunifurahisha jamani. Yaani hayo maamuzi uliyofanya sasa ndo maamuzi magumu ya kiume, na siku zote mwanaume ndo anatakiwa awe hivyo. Yaani najua mpenzi wangu, muda mwingine kwenye maisha natakiwa ndo hivyo.
Kama kawaida yangu, mimi sina kitu cha kupoteza. Mimi lengo langu ni kukupa wewe furaha basi.
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.